Habari yako tena, ni Alhamisi nzuri ambayo Mungu ametupa kujadiliana. Kwa nini tujifunze kuhusu upendo? Tutaona kwamba tutakapokuwa kujifunza kuhusu upendo, tutakuwa tayari kuwasamehe watu wengine wanapotukosea. Ni mtu pekee ambaye ana maarifa kuhusiana na upendo, ambaye anaweza akamuelewa mtu pale anapomkosea, ambaye anaweza akajifunza kuachilia pale wengine wanapomkosea. Pasipokuwa na maarifa ya upendo, hatutaweza kuwa watu tunaweza kusamehe. Mfano, wewe ni mchumba wangu au wewe ni mke wangu, na muda mwingi umekuwa ukinisifia, unanipenda, unanijali, tutaishi maisha yote pamoja. Haya sasa, nimekukosea sasa, umenifumania sasa, utanisamehe? Ni mtu pekee mwenye upendo ambaye yuko tayari kusamehe, na utaprove, utathibitisha kwamba unanipenda pale utakapokuwa na uwezo wa kunisamehe. Pasipokuwa na maarifa juu ya upendo, hatutaweza kusamehe. Tutawapenda watu kwa sababu wanatutendea mema tu, tutawapenda watu kwa sababu wanatusifia tu. Lakini je, utakuwa tayari siku ile ninakukosea? Na hii ndio sababu tunapaswa kujifunza kuhusu upendo. Kwa hiyo upendo is a lifetime course, ni kozi ya maisha. Tuko duniani kujifunza kuhusu upendo. Upendo utasamehe. Upendo hata kama utanifanyia kosa gani, nitakusamehe kwa sababu nakupenda. Na njia ya kufahamu hivi, na njia ya kufanya hivi, na njia ya kuweza kusamehe, na njia ya kuweza kuachilia katika kila jambo tunalokosewa ni kujifunza kuhusu upendo. Kwa hiyo sio tu kuishia kusema mimi nina upendo, mimi nina upendo. Je, unapokosewa una uwezo wa kusamehe na kuachilia? Kama bado, basi tutajifunza vizuri tutakapoendelea na topic yetu. Asante sana na siku njema.